Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Awali ya yote ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake tumeweza kukutana katika ibada hii adhimu. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kutekeleza moja kati ya haki za kibinadamu ndani ya Uislamu. Lakini pia rehma na amani zimwendee kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad ambaye ametufundisha namna bora ya kutekeleza haki hizi za kibinadamu ndani ya Uislamu baada ya kuondokewa na ndugu yetu katika imani. Lakini pia rehma hizi na amani ziende kwa ali zake na masahaba zake na waja wote walio wema. Ndugu zangu Waislamu, baada ya shukurani hiyo, kwanza kabisa assalamu alaikum al-faqih wal habib Sheikh Dabbas Ibn Khalfani wa Kiumbe Taqiyul Wara, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza Al-Habib Sheikh Hassan Diku, Sheikh Hassan Diku. Tunasema ad-dagaga hiya allati la tasihu wad-diku huwa alladhi yasihu, si ndivyo? Sheikh Hassan Diku. Al-Habibi Sheikh wangu wa wilaya Sheikh Hussein Bankabeke, mzee wangu wa halmashauri Sheikh Kambiro, walimu wenzangu na mashekhe zangu na maustadhi wenzangu wa Mahadil Mu'min pamoja na Zawiyatul Qadiria na ndugu wote Waislamu kwa ujumla wenu, kwa niaba ya familia ninapenda kutoa shukurani za pekee kwa wema mlioufanya wa kuacha mambo yenu na kuacha shughuli zenu na mkakubali kuja kushiriki nasi katika ibada hii adhimu na maridhawa. Hivyo kwa niaba ya familia tunasema kwamba hatuna cha kuwalipa, bali tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Baada ya kusema hayo machache, Sheikh Dabasi hapa nilimuuliza, Sheikh, niongee dakika ngapi? Tunasema una vijana wapo na wana uwezo, kwa dua zenu wamefika walipo, na sisi tunazidi kukuombeeni dua. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, tuzidi kunyonya fikra zenu. Ndugu zangu Waislamu, siku zote ukitaka kunywa juisi nzuri ya chungwa, basi sharti lile chungwa likamuliwe. Ukitaka kunywa juisi nzuri ya zabibu, sharti lile zabibu likamuliwe vizuri, lazima liminywe. Halikadhalika, ukitaka kula pilau nzuri iliyoungwa nazi, ni lazima lile tui la nazi liwe limepitia katika chombo kinachoitwa asafaya, yani kajungio au chujio. Tunafahamiana vizuri? Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mitihani au majaribio ya yale mambo yanayoweza kukusumbua na kukutia maumivu katika moyo wako, Huwa sunnatullahi fi hadha alkauni, ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoweka hapa duniani, kwamba kila aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza akiwa katika tumbo la mama yake, baba yake anafanyaje? Anaondoka, si ndio? Amezaliwa, anafikisha umri wa miaka 7, si ndio? Mama yake naye anafanyaje? Anaondoka. Ndio maana wakasema katika kumsifu na kuusifu ule utu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema jaa alhabibu fil wujudi yatiman wal kauni fi darbi dhalami saqiman ya man amantum billahi wa rasuli sallu alayhi wa sallimu taslima. Jaa alhabibu fil wujudi yatima, amekuja kipenzi chetu Muhammad katika dunia ili hali akiwa ni yatima. Lakini wakati anakuja, dunia ilikuwa katika ugonjwa la kiza cha ukafiri na ushirikina. Watu wanauana wenyewe kwa wenyewe, watu wanafitinishana wenyewe kwa wenyewe, ukatili wa kijinsia ulikuwa katika hali kubwa mno. Basi enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkaamini ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mswalieni Bwana Mtume, mtakieni rehma Bwana Mtume, kwamba kuna mambo lazima yanyong'onyeshe nafsi yako ili uweze baadaye kuwa ni mtu uliokuwa bora. Kwa maana nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, kwamba hatujayafanya haya yote yaliyopo katika ardhi bora zaidi kulikoni yule mtu ambaye anakuwa halafu hajaguswa na mambo kama haya, kwa kuonyesha kwamba ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema faqad tuliya nabiyullahi Nuha, Nabiyullahi Nuhu alijaribiwa kuhusu mwanaye wa karibu ambaye alikuwa anamwambia njoo mwanangu, usiende huko mlimani, njoo tupande wote ili uokoke. Mwanaye akamwambia mimi nitakwenda kule na nitaokoka na tufani hii, na mwisho wake akazama. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akamtuliza, akamwambia innahu laisa min ahli, yule sio katika watu wako waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aliumia na kupata nini? Msukosuko. Anasema waqad tuliya nabiyullahi Ibrahima, vile vile alijaribiwa Nabiyullahi Ibrahim. Wakati gani? Qur'ani inasema wa idh qala Ibrahima libnihi wa huwa wa idh qala Ibrahima libnihi ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, ewe mwanangu, nimeona usingizini kwamba mimi ninakuchinja wewe, unaonaje? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ewe mwanangu, ewe baba yangu, hakika hayo uliyoyaona hayo sio ndoto ya kawaida, hayo ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tekeleza kama ulivyofanyaje, ulivyoamrishwa. Akataka kumchinja mwanaye. Tumefahamiana vizuri kwamba kitu kile kinamsugua katika moyo wake, akataka kufanyaje? Na yawezekana mbinyo huo ukatokana na tuhuma za uongo ambazo watu wanakuzushia, almuhimu zikakutia huzuni katika moyo wako, zikakuumiza katika moyo wako.
Au yawezekana kwamba ikawa ni sehemu ya mali zako zimefilisika, kwamba umezihangaikia ukazitafuta kwa jasho, lakini mwisho wa siku zikaja zikafilisika zote, ikakuachia maumivu katika moyo wako. Au wakati mwingine yawezekana ikawa jambo hilo ni kuondokewa na mmoja kati ya watu wako wa karibu, aidha akaondoka baba, aidha akaondoka mama, aidha akaondoka kaka, aidha akaondoka mjomba au shangazi. Almuhimu ukaingia katika hali ya simanzi na huzuni iliyokuwa kubwa katika moyo wako. Na Al-Imamu Shafi'i rahimahullah aliulizwa siku moja, ni yupi aliye bora min an yumakkana au yubtala, ni yupi aliye bora kati ya hawa watu wawili, ambaye aliyekuwa tu bila matatizo ya aina yoyote, au yule ambaye aliyekuwa na ilhali baadhi ya nyakati alipata baadhi ya mambo yanayomtia maumivu katika nyoyo yake. Akasema, alladhi yubtala khairan min an yumakkan, kwamba yule anaye kama vilivyokuwa havipo baadaye vinafanyaje? Vinaondoka. Kwa hiyo sisi pia ni sehemu ya watu wenye kufanyaje? Wenye kuondoka. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam laqiya Jibril, alikutana na Sayyiduna Jibril alayhi salatu wasalam, akamuuliza, ya Jibril, le anta mushatadhak, kwa nini haucheki hata siku moja? Sikuoni unacheka unatabasamu, kwa nini? Akamwambia, nastaajabu kwa yule mtu ambaye yeye hucheka kwa raha za dunia, ili hali raha hizo Mwenyezi Mungu hajaziumba. Mtume akashtuka akamwambia, vipi ya? Akamwambia, naam, leo mtoto mdogo anatamani awe kijana na kijana anatamani laiti angelirudi akawa ni mtoto mdogo. Halafu aliyekuwa mzee anatamani laita shababu yaudu yauman, angelirejea akawa kijana mbichi. Lakini aliyeoa mke mmoja anatamani aongeze wa pili, ilhali yule bachelor yeye anatamani angelikuwa na mke mmoja, ilhali mwenye wake wawili inafikia mahala anatamani kwamba laiti nisingelikuwa na mke kabisa. Na yule asiyekuwa na mtoto anatamani laiti ningelikuwa na mtoto mmoja. Na mwenye watoto wengi anasema bora nisingelikuwa nao kabisa. Kwa maana dunia hii, huyu anayeona raha anaona raha kwa sababu vyote vilivyomo ni vyenye kufanyaje? Ni vyenye kuondoka. Hata ikafikia mahala Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam alipofariki ndugu yake Harun, Sayyidina Musa aliunganisha mambo mawili. Aliunganisha maisha aliyokuwa anaishi naye ndugu yake katika dunia na leo wametengana, alafu akalinganisha na maisha anayokwenda ndugu yake kuishi katika kiza cha kaburi. Akahuzunika mno, fabaka bukaan shadida, akalia sana. Baada ya kulia sana, fa auha Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa wahai, akamwambia, ya Musa, laiti kama ningeliwapa idhini walioko makaburini wakakueleza juu ya neema zangu na upole wangu na huruma yangu juu yao, Basi usingelihuzunika kama unavyohuzunika sasa hivi. Ya Musa, ewe Musa, lam ansahum fawqa al-ardi wa ana barzuquhum, sikuweza kuwasahau waja hawa katika dunia na nikawa ninawapa riziki. Fakaifa ansahum wa hum fi dhulumati al-ardi maqburin, ninawezaje kuwasahau wakiwa katika kiza cha kabri ilhali wamezikwa? Kwamba hii ni dunia na wote tutafanyaje? Tutapita, wote tutapita. Lakini kubwa zaidi, mzee wetu aliishije na sisi tunatakiwa tuishije? Mzee wetu alifanya nini kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad, na sisi tunatakiwa tufanye nini? Hii dunia. Faqala lahu ya Ibrahima sifli hadhihi daraini, ewe Ibrahima, nisifie hizi nyumba mbili, dunia na akhira, unazionaje? Akamwambia mathalu dunya wal akhira kamathali al-mashriqi wal maghrib, mfano wa dunia na akhira ni kama vile mfano wa mashariki na magharibi. Kullama tazdadun ahaduhuma qurban tazdadun akharu bu'da, utakapozidi kuwa karibu na kimoja basi kimoja lazima uwe nacho mbali. Akamwambia hasbuka ya Ibrahim sifli hadhihi dar, nisifie nyumba hii ya dunia peke yake pasina hiyo ya akhira. Akamwambia kaifa asifu laka darun, nikusifiaje nyumba hii kwa wasifu wa namna gani? Awaluha anaun wa akhiruha fanau, mwanzo wake ni tabu na mwisho wake ni kutoweka. Man kana ghaniyan fiha yuftan, atakayekuwa tajiri anafanyiwa fitna. Wa man kana ghaniyan fi wa man kana faqiran yaishu hazin, na atakayeishi ilhali ni fakiri ataishi kwa huzuni iliyokuwa kubwa sana. Hakuna starehe katika dunia hii. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Faltafadhal mashkura.